Katika miaka ya hivi karibuni, athari ya mabadiliko ya tabia nchi zimekuwa zikiathiri kwa kiasi kikubwa maisha ya wakazi wa vijijini kisiwani Pemba, ambapo Zanzibar inapoteza takriban asilimia 1.2 ya eneo la msitu kila mwaka, sawa na hekta 1277. Kukosekana kwa mvua za kutegemewa, mmomonyoko wa ardhi na kupungua kwa uzalishaji wa mazao kuliwafanya wanawake wa maeneo mbalimbali kuingia katika hali ngumu ya maisha, hususan wanawake wa kijiji cha Kiumi Nungwini, wilaya ya Wete, Pemba. Hali hiyo iliwalazimu wanawake hawa kuamka na kutatua mbinu mbadala ya kukabiliana na changamoto hizo za kimazingira, na hatimaye wengi wao walihamasika kujiunga na vikundi vya kilimo msitu, ambapo sasa kimewapatia fursa mpya ya kiuchumi, kijamii na kimazingira.
Wametuwezesha sisi ili kuweza kubadilisha hali nzima ya mabadiliko ya tabia nchi. Sawa. Kwa hiyo na wao yani lengo lao haswa ni kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ndo wakaamua sie kutupa miche, kutupa migomba, kutupa nini na miti ya muda mrefu na muda mfupi kwa ajili ya nini? Mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tukishapanda migomba, tukishapanda miti ya muda mrefu na muda mfupi, lazima ardhi itapata kurutubika na ule ukijani utaingia, tukapata nini? Kwa sababu ukiacha kama ikiwa migomba hatujapanda miti, lazima mabadiliko ya tabia nchi yatakuwepo.
Ambavyo vinatuletea matumizi ya kila leo tunapata faida kwa kupitia pale, kwa sababu tunapopanda mwembe, mparachichi, tunatumia muda mrefu kupata matunda, lakini kama tutapanda tungule, tukapanda parachichi, nini ile mititi, tukapanda mchicha, tunapata mazao yetu kwa muda mfupi, tunapata kula, tunapata mahitaji ya tofauti tofauti. Na tokea kuanza mafunzo yetu hadi kufikia saizi ilikuwa bado hatujaanza kunufaika, lakini saizi alhamdulillah, kwenye migomba tunazo ndizi, kwenye minanasi tushaanza kupata mananasi kama mnavyojionea, ni manufaa pia.
Hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu kwanza ilikuwa uharibifu mkubwa, lakini kwa mabadiliko ya tabia ya nchi sasa hivi tayari hali ishaanza kubadilika, kwanza kwa kuhusu na urejeshaji wa ile miti wenyewe na kuzuia kuharibiwa ovyo ovyo.
Kupitia mashirika ya kiraia kama Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, kwa kushirikiana na Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu Pemba CFP na Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu ya Kimataifa CFI, wanawake hawa waliweza kupatiwa mafunzo na kuwezeshwa upandaji wa miti rafiki kwa mazingira, huku wakihimizwa kuhifadhi vyanzo vya maji na kuepuka ukataji wa miti kiholela.
Mimi naitwa Nafda Hindi Mohamed, ni afisa mawasiliano kutoka TAMWA Zanzibar. Maendeleo na changamoto ambazo zinawakabili kutokana na mambo mbalimbali wanayojikita nayo zaidi kutokana na wanawake viongozi, lakini wapo ambao wako kwenye maeneo ya mangrove forest, kilimo msitu na mambo mengineyo. Mafanikio ambayo wametuonesha kwamba wanawake sasa hivi wanaweza, wanajiamini, na tuliwapa mafunzo kuzungumza na waandishi wa habari, kuzungumza na media na kujikita zaidi katika social media, kueleza zile harakati zao mbalimbali wanazozifanya, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba wanawake wanafanya kazi nyingi, wanafanya mambo mengi, hususan kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na ndivyo ambavyo tumeona wana mashamba haya, wanalima vilimo tofauti tofauti kujikinga na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ingawa wanajikinga kwa kulima, lakini ndani yao wanapata faida kadhaa ikiwemo chakula, lakini fedha za kusaidia familia zao. Wito zaidi kwa jamii kwamba kuwasapoti wanawake ambao wanajikita zaidi katika mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuwahamasisha wanawake, kuwapa nafasi za kuwa viongozi. Tuachane na mila desturi ambazo zinawaona wanawake kwamba hawana nafasi, lakini wanawake wakipewa dhamana wanaweza kuitekeleza vile ipasavyo.
Na hilo linaonekana dhahiri, linaonekana wazi hata katika viongozi ambao tunao wanawake, mifano iko hai, tumeona kwamba wanafanya na wanaleta maendeleo yanayoonekana kwa jamii.
Katika swala la kutumia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ili waweze kuposti sauti yao, kuipaza juu ya zile shughuli wanazofanya. Lakini tulienda mbali zaidi na kuangalia kwamba wanawake hawa wengi wao wanakabiliwa na changamoto ya kukosa ardhi, na tunajua kwamba katika shughuli za kilimo msitu wanawake unahitajika, uwe mwanamke au mwanaume, ni lazima uwe na ardhi yako, ama kama ni ardhi ya familia uwe umepata ruhusa ili uweze kufanya kilimo msitu, kwa sababu moja kwa moja tunajikita kwenye mazao ya muda mrefu, miti ya misitu, miti ya mbao, miti ya matunda. Kwa hiyo lazima shamba liwe lako. Lakini pili, kama pia unataka kufanya uwekezaji wa miundombinu, huwezi kufanya kwenye shamba la mtu. Kwa hiyo tukasema wanawake hawa hatutawaacha nyuma, lakini tutawashika mkono kwenye kipengele cha ujasiriamali. Lakini ujasiriamali huo ni wa namna gani? Sasa ujasiriamali huo moja kwa moja ni wa kusarifu au kuongeza ubora wa mazao yanayotoka shambani, cha kusimamia na kuendeleza biashara ili wanawake waweze kupata uhuru wa kifedha. Maana moja kwa moja hawa wanawake ni wakina mama, ni wakina baba, watasaidia waume zao, watasaidia familia zao, na tutatengeneza jamii yetu.
Mbali na mazao ambayo yameanza kupatikana kupitia kilimo msitu, pia kimechangia kupunguza mmomonyoko wa udongo na kurejesha uoto wa asili, ambapo baadhi yao wameanza kuvuna na wengine kujiunga na vikundi vya kuweka na kukopa.
Nufaika sana katika mradi huu kutokana na elimu ambayo walitupatia hao watekelezaji wetu ambao walitufikia sisi. Tumenufaika kwanza kutupatia elimu, wakatupa mafunzo na sisi mafunzo yale tukayapata tukawafikishia wenzetu. Wakatunufaisha pakubwa kwanza kwa kutupatia miche mbalimbali kama vile migomba, miparachichi, minanasi, miembe, mikungu, yaani ni miche mingi mingi ambayo ametupatia. Tunashukuru sana. Zamani na sasa ni tofauti kwa sababu sasa hivi tukiangalia watu ambao tumefikiwa na huu mradi tupo wengi kwa sasa. Na tumepatiwa miche mbalimbali ambao ni miche hiyo ya muda mfupi na ya muda mrefu ambao ni miti hiyo. Kwa hiyo katika mabadiliko ya tabia ya nchi yatabadilika kwa kiasi fulani, kwa sababu itakapokuwa ile miti na hivi kipindi cha nyuma ambao ilikuwepo tunakata miti bila kujua kitu chochote. Kwa hiyo tunakata tu hatupandi, kumbe ilikuwa ni athari ambayo tunaipata bila si wenyewe kujua. Lakini walipokuja hawa CFI na wenzi wao wakatuhamasisha kuhusu hili jambo, wakatupatia miche mbalimbali. Kwa hiyo ni takriban ni miche mingi ambayo imepandwa na tunaweza tukaondokana na hali hiyo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunaweza tukapata hata zile mvua zinaweza zikanyesha kwa huko baadaye, kwa sababu sasa bado miti ni midogo, lakini tunategemea baada ya miaka mingapi huko mbele miti itakuwa na itakuwa ni mingi, kwa sababu kila mtu kapata miche ni mingi, kila mmoja anao kwenye shamba lake. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko yatapatikana. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa mradi.
Lengo lao ni walikuwa kiufupi walikuwa hawajui. Lengo lao ilikuwa wanajenga na sana sana wanabezi kupanda kupikia kuni kwa ajili ya kutengeneza kuni. Lakini badala kushakuja hii taaluma na sisi tukawapa, tunashukuru ule mkono umelala. Zika ni hawakati tena, na tumejipata kuwapata taaluma yao na tukapata taaluma na wao wakatunga mkono, na sisi tumeshirikiana kwa hali na mali, tuko pamoja kwa ajili ya kurejesha zile kanda zetu ambazo kwamba zilikatwa kwa muda mrefu. Changamoto za kuni sasa hivi tulizojiwekea ni kwamba katika urejeshaji wetu wa ile mikandaa kuna sehemu au kuna eneo kwa wale wenzetu wa pwani tumewatengea hilo ni special kwa ajili ya matumizi ya kuni. Na haya ambao kwamba tunaathirika zaidi huku tumeweka kama wenyewe wetu ni sehemu ya kurejesha ile mikanda yetu, haturuhusu. Urejeshaji wake kule unarejesha kidogo kidogo, na ukataji wake si ule mkubwa wa hivyo ambao kwamba tumetegemea kwamba tumekwenda kukata kuni ambazo kwamba ile miti tayari ishachoka, yani ishakauka kwa wenyewe, ndio hile ndio tunaruhusu ifanye nini, watu wapunguze kukata zile kuni ili tunapata kufanya nini, kurejesha ile miti.
Kwa hiyo katika hali hizo tunashirikiana kwa hali na mali. Ikitokea mtu labda mashamba yetu sasa hivi yashajitegemea ni masafi, Mazuri, lakini tunajitoa siku tunakwenda kutembelea shamba la mtu, kwa mfano kama mie, wanatoka huko watu hata sina taarifa. Wanakuja, Fatma, twende tukatembelee katika shamba lako. Ikitokea kuna changamoto ya labda miti imekaa vibaya, labda mti huu unaumwa, unafanya hivi, unafanya hivi, tunashirikiana kupeana mawazo kiasi gani kusolve ule mti, kupa huduma upate ukue kutokana na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya nchi.
Kupitia mfumo wa uhamasishaji wa miradi kama ZanziAdapt na CFP, baadhi ya wanaume vijijini wameanza kutambua uwezo wa wanawake katika kuchangia uchumi wa familia na ulinzi wa mazingira. Mtazamo huu mpya umeongeza heshima, usawa na msaada wa wazi kwa juhudi za wanawake.
Pata mafunzo kwanza kutoka kwa CFP, na mafunzo hayo tunatumia kama nilivyosema ni TOT, huwa natumia kutoka nilichokipata kuwapa na au kuhamasisha na wenzangu wengine. Mwitikio ni nzuri kwa sababu kina baba wengi wameitikia na wanaruhusu wake zao kujiunga na mradi. Mimi kwa upande wangu, mimi ni mkulima na mke wangu ni mkulima. Alijieleza kipindi kimoja, umiliki wa ardhi umezungumzwa hapa, lakini kutokana na mafunzo tuliyopata, niliona mimi mwenyewe kama iko haja na yeye kupata ardhi. Tumenunua ardhi, lakini katika kununua, kwa sababu nina watoto na mila zetu na desturi zilivyo, tukaigawa ardhi, akawa anamiliki yake na mimi namiliki ya kwangu. Patikana ni faida ya wote kwa ajili ya familia. Tuna kama ni ndizi, mihogo, maana kilimo kimechanganyika. Kuna kilimo cha muda mrefu na muda mfupi. Miti ya muda mfupi ni kama hiyo tumesema tunapata kwa chakula, na miti ya muda mrefu kwa sasa tunaisubiri matokeo yake, kwa sababu lakini sisi tulianzisha hapa nyuma kabla ya huu mradi. Hapa nyumbani kwangu kuna msitu huu huwa tunatumia kwa ajili ya kuni na kwa ajili ya ujenzi. Hiyo ni faida kwa wanaume wenzangu, kwa sababu sasa hivi tunakwenda na wakati. Wanawake na wao wanatakiwa washiriki. Kama nilivyosema kule, mradi umewapendelea wanawake kuwapa 80%. 80% hizi hazitakwenda hivi bure bure, wazitumie wanawake, lakini kutumia kwa wanawake hizi asilimia ni sisi wanaume kuweza kuwashajiisha wake zetu ili na wao wajiunge katika huu mradi ili kuleta maendeleo zaidi. Changamoto haimkabili mwanaume peke yake, lakini mwanamke pia ni msaidizi wa kuweza kutatua hizo changamoto zinazotukumba sisi wanaume.
Pamoja na mafanikio hayo, changamoto kama uhaba wa maji ya kumwagilia, uelewa mdogo wa baadhi ya wanajamii bado ni vikwazo kwa maendeleo ya haraka ya kilimo msitu, ambapo mwaka 2024 taarifa za CFP kupitia mradi wa ZanziAdapt zimeonyesha kuwa asilimia 11.6 ya wakulima walikuwa wakitumia umwagiliaji. Takwimu hizi zikionyesha dhahiri kuwa changamoto hizi bado ni kikwazo kwa wanawake.
Lakini kila nkenda kama alivyosema mwenzangu, nilikwenda kuna ndizi alhamdulillah, nilipokwenda zishachukula ndizi mbili zishakatwa mwizi. Alafu nikaenda siku ya pili ng'ombe na shamba langu liko jeupe kama hivi, lakini kila nkenda ng'ombe aturisha nyuma sana. Nishawahi kamata mtu shampigisha faini, lakini bado hawajakubali. Na changamoto kubwa na la maji. Sasa hivi kwenda migomba, misimu ambayo ilikuwa mizuri sana imenawiri, lakini sasa hivi ndio hiyo ilikuwa yapungua nguvu. Na hiyo miche yetu ya kawaida kawaida ndio kama hivyo. Kila siku tutilie maji, kwa vile tuomba msaada na wenzetu. Tushirikiane na kila mwanamke wowote yule, tusikubali kukaa nyuma. Tujikaze, tujitahidi. Wanaume ndio kama wanaume. Utaungana mkono mwanamume sasa hivi, alafu mwisho wa habari atakuacha mkono. Yeye atakwenda zake zinga, mwanamke ataoa, atakuacha na majukumu yako. Kwa vile tujitahidi sana sana kwa hilo. Kuunga mkono miradi kama hii kija, tusiache nyuma tukakaa nyuma nyuma tukasema sisi wanawake tunaolewa na hivi na hivi. Haikidhi hiyo. Sasa lazima tujitahidi, tupambane nayo maisha. Kama Mama Samia alivyojitahidi akapata urais, na sisi tujitahidi tuwe hali ya juu. Maana siku atakaoshinda kimaisha utapingua maisha yako. Mtoto anakwenda shule hana hela, hana mabuku, hana sare, una ndizi yako shamba utakwenda kata, una chochote kile kilichoko utakwenda chukua mwenyewe.
Ndio, changamoto zipo kwa sababu ndio jua ni kali kwa kipindi hichi, kwa sababu mvua zilikuja kipindi kile ambazo ni zilikuja kwa wingi mvua.
Ila kwa saa hizi jua ni kali, miche yani inadumaa, yani haikui. Sasa kuna wengine ambao mashamba yetu yapo karibu na maji, inakuwa ni changamoto kubwa kubwa sana. Unaona, japo tunajisaidia japo hivyo hivyo, tuna mafunzo ambayo tulipewa, kama mfano miche unaweza kuweka kama drop kwenye chupa, yani tunajitahidi kuweka ili tupate japo unyevu unyevu ule ambao utakuwa kwenye yale mashina. Kwa hiyo tunajitahidi yani kujikwamua hivyo hivyo kidogo kidogo, sababu ndio kusema ukatilie ukabebe ndoo uende ukatilie hivi miche unakuwa huwezi. Kwa hiyo tukiweka zile drop zile tunapata japo siku tatu tunapumzika, tunaenda tunajaza tena, kwa hiyo inakuwa kidogo inatusaidia kidogo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo sana.
Katika hali hiyo, kipindi kifupi kilichokuwepo tulipata mvua nyingi, mvua zilinyesha kwa maana ya kunyesha. Lakini baada ya mvua kumaliza kunyesha, kuna changamoto ambayo ilikuwa inapatikana sasa hivi kwa sababu jua sasa hivi limekuwa kali. Kwa hiyo kama jua likiwa kali, lazima vipando vyetu vitakuwa haviwezi kukua. Kwa hiyo tunapata athari kubwa ya kufuata maji, yani umbali mkubwa kufuata maji kwa vichwa vyetu au kwa nguvu zetu ili kuweza kukuza mazao yetu yaweze kukua.
Lakini kwenye masuala ya changamoto tunazozipata zaidi ni maji. Maji kaskazi inapokuwa kubwa, inakuwa maji inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu miti yetu tukipata mvua inastawi vizuri zaidi, lakini tukipata mvua zikikata tu nyingine inaanza kufa. Hilo nalo pia ni changamoto. Kwa hiyo kupitia hapo, kutokana na hayo maji ni shida, tulipeleka malalamiko yetu.
Wetu wengine wapo huku huku kunako hiyo miti jini Kihuyu. Kwa ile wale wanakuwa wanachukua madau wanapita kule wakiangalia kuhusiana na wale wanaoharibu ile miti. Sasa atapompata ndo anatoa taarifa kwenye uongozi, jamani kuna mtu kaharibu ile miti. Kwa hiyo tukimpata yule bado hatujawapata, kwa sababu kuna mara nyingine huwa hawaonekani, na kuharibu si kama anakwenda mara kwa mara, haendi mara kwa mara, itokezee tu. Maafisa serikali wanakuja, tuko pamoja, tunaenda nao pamoja kukagua, tunaenda pamoja kupanda. Tushai kwenda kupanda pahali pamoja, tulikwenda Tumbe tukapanda pahali pamoja na maafisa, walikuja kwenye shahia yetu kukagua hapo, kuangalia ile hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu kwanza ilikuwa uharibifu mkubwa.
Nikamwambia ndio napanda. Anambia mwanangu hajitia shida kwa sababu sisi kwetu hakukai kitu. Yaani hapo ndo kwanza napanda ile minanasi. Huku hakukai nanasi huku, huku hakukai fenesi huku, huku hakukai ndizi huku. Yaani wanangu mwajitia shida tu. Na yule mwenzanu mjaka aliyekopanda minanasi pale sasa hivi anaanza kuzaa, hata kula nanasi hata moja. Yaani mtu akatishwa tamaa, yani ndio kwanza kile kitu unakipanda. Unaona, yani watu ambao wanakaa sehemu ya hizo nyumba hapo. Sasa mpaka nikasema mimi yani watu wa pale sijui tufanyeje. Yaani kama wataka, yani kama wafikiwe, yani kama waambiwe ili jambo ili tupungue na wale watoto waharibifu. Sasa mimi mwenyewe kuna siku nilishai kwenda kuwakuta kabisa kwenye ile shamba wanaharibu. Kwa sababu pia kuna bahati ya ile miti ambayo tunapanda ile tukianza kupewa, ukienda shambani mti haupo. Tayari washangoa, wameenda kupanda wana kukujua. Kwa hiyo inabidi yani kiasi fulani warudishwa nyuma. Ushapanda unahangaikia, ukienda mti haupo, mitatu minne, yani mtu kashachukua katoa muembe, katoa mparachichi, yani kila ambacho anataka, katoa mdimu, mtu kaondoka nao. Yani ukienda mashimo yako matupu. Sasa inakuwa kiasi fulani inakuwa yanatuathiri. Na huo wizi ndio kama jinsi ulivyo. Mimi video ninayo kwenye simu yangu nilochukua pale yote ya yani jinsi ilivyo ambavyo niliharibiwa pale shambani.
Faida tulizopata katika kilimo, lakini tunawaomba watu wa CFP walituambia kama kuna elimu ya uhifadhi wa maji ya mvua. Hii elimu tunaomba naona si watuletee uhifadhi wa maji ya mvua, kwa sababu mvua ikinyesha inanyesha na ikiondoka inaondoka, kutokana na miongo inayobadilika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama elimu ipo kweli ya kuweza kuhifadhi maji ya mvua, tunawaomba watusaidie. Tunapata changamoto sana katika miti yetu kutokana na ukavu wa ardhi na ukame unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunawaomba watuletee elimu na sie tuweze kuhifadhi hayo maji ya mvua.
Wanawake wa Kiumi Nungwini wameonyesha mfano bora wa ustahimilivu na ubunifu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kupitia kilimo msitu sio tu wameboresha maisha yao, bali pia wamehifadhi mazingira na kulinda kizazi kijacho. Na hili ni somo kuwa uwezeshaji wa wanawake ni uwekezaji kwa maendeleo endelevu ya jamii. Mwandaaji na mtayarishaji wa makala hii ni mimi Fatma Suleiman. Asante na kwa heri hadi wakati mwingine.